Siasa tunao uzuri wa chama kimoja, na sisi kwa wilaya yetu kwa uzoefu tumekuwa tukifanya uchaguzi na vyama vitatu mara nyingi, vinne mara nyingi, kwa chama cha CCM, chama cha Chadema, ACT Wazalendo na chama cha CUF. Hivi ndio vyama ambavyo mara nyingi vinahusika kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumewaalika vyama vyote kuhudhuria kikao hiki ambacho ni kwa ajili ya kutoa maelezo ya ratiba ya uchaguzi na matukio mbalimbali kwenye uchaguzi wetu ambao tunatarajia kufanya mwezi Oktoba. Lakini wenzetu wa viongozi wa ACT Wazalendo wametujulisha kwamba walikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama chao na hivyo wako njiani, na tutaendelea kuwasiliana nao kuweza kuwapatia maelekezo kwa sababu ni haki yao ya kupata hilo jambo. Kwa ndugu zangu, tumeitana leo ili tuweze kupeana ratiba tu na matukio mbalimbali ambayo tutaendelea kuyafanya na kuyatekeleza katika kipindi chote cha uchaguzi. Sisi sote tunajua kwamba tunategemea kufanya uchaguzi mwezi Oktoba. Sasa ni nini ambacho kinakwenda kujiri kwenye matukio yale ya uchaguzi? Ndugu zangu, kwamba tutakuwa na zoezi la kwanza la utoaji wa fomu ambalo nyie mtahusika moja kwa moja. Tunatarajia kutoa fomu za uchaguzi kwa ngazi ya kata na ngazi ya jimbo tarehe 14 mwezi wa 8 hadi tarehe 27 mwezi wa 8. Hicho ndio kipindi ambacho kata zetu zitakuwa wazi, lakini pia ofisi ya msimamizi wa jimbo itakuwa wazi kwa ajili ya utoaji wa fomu. Lakini tarehe 27 hiyo hiyo ya mwezi wa 8 tutafanya uteuzi. Sasa hapo nitaka tu nitoe ufafanuzi ndugu zangu. Kipindi kile cha utoaji wa fomu, vyama vinaruhusiwa au mgombea anaruhusiwa kupeleka fomu yake kwa msimamizi wa uchaguzi ili aweze kuikagua, kuweze kubaini zile dosari kwamba zisiwepo. Lakini tarehe ile ya 27 siku ya uteuzi huwezi kupeleka fomu ukamwambia msimamizi wa uchaguzi naomba nikagulie fomu yangu. Tunaelewana eh? Lakini kuanzia tarehe 14 ukishajaza fomu yako unaweza kuchukua fomu yako ukampelekea msimamizi akaikagua hiyo fomu, lakini lazima akurudishie. Usimwachie fomu hadi tarehe ile ya mwisho ya tarehe 27 Oktoba. Kwa hiyo tukawaambia wagombea wetu kwamba sije baadaye akasema bwana, mimi fomu yangu nilikosea kujaza na haikukaguliwa. Sheria inaruhusu kwamba msimamizi wa uchaguzi aweze kukagua hiyo fomu na kukuambia kwamba ina dosari ili uijaze ikiwa salama. Na hii hatutaki malalamiko baadaye unasema sikuteuliwa, au mgombea anasema sikuteuliwa kwa sababu nilikosea kujaza fomu. Tunaelewana ndugu viongozi eh? Kwa hiyo tarehe 27 tutapokea fomu, ndio fomu siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu na ujazaji, lakini ndiyo siku ya mwisho ya kurudisha fomu na uteuzi utafanyika siku hiyo. Sasa kipindi hicho hicho cha tarehe 27, tarehe 28 kampeni zitaanza. Sasa sisi tungependa kwamba tupate ratiba za kampeni. Ratiba za kampeni tuzipate tarehe 15 mwezi wa 8. Ratiba za kampeni za vyama tuzipate, vyama viwasilishe ratiba za kampeni tarehe 15 mwezi wa 8, ili sasa na sisi tupate nafasi ya kuratibu hizo ratiba, na mwisho tarehe 28 tunapoanza kampeni, zoezi la kampeni liwe limeanza moja kwa moja. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi kwamba tuzingatie tarehe 15 tutakuwa tunapokea hizo ratiba za kampeni kutoka kwenye vyama vya siasa vyote ambavyo vitaweka wagombea katika maeneo yetu. Tarehe 18, tarehe 15 tunataka ratiba
Tarehe 15 hadi tarehe 18.
Tarehe 15 tunataka tupokee hizo ratiba, kwa Sababu sisi tunapewa muda tarehe 20 tu tumesha compile. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kusema sijaleta, lazima tuwe na siku moja ambayo watu wote tuwe tumeleta, ili asiwepo mtu mmoja ambaye asema hajaleta. Lakini tunatarajia kufanya uchaguzi wetu tarehe 29 mwezi Oktoba, na siku hiyo itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba tutakuwa ni siku ya kupiga kura ya wananchi wetu. Sasa kipindi kile cha kampeni chote ambacho kitaanza tarehe 28 mwezi wa 8 hadi tarehe 28 mwezi wa 9 ni kipindi ambapo vyama vyote vitapewa nafasi ya kufanya kampeni, kunadi sera zao kwa mujibu wa utaratibu. Lakini tunategemea kuapisha mawakala. Mawakala tunategemea kuapisha tarehe 22. Tarehe 22 tutaapisha mawakala. Kwa hiyo ni vema mwezi Oktoba hiyo. Mwezi Oktoba tutaapisha mawakala tarehe 22. Ni vema vyama vyote, na sheria imetupa kwamba kila kata itakuwa na wakala mbadala, kila kituo, lakini kutakuwa na wakala mbadala wawili katika kila kata. Sasa ninaomba tu nisisitize hapo kwamba wakala akishaapa, hiyo tarehe ikishaapa hakutakuwa na tarehe nyingine ya kuapisha mawakala. Tarehe hiyo hiyo tarehe 22, na wakala hatakuwa na kitambulisho kingine chochote. Kitambulisho cha kwenda kwenye kituo cha kupigia kura atakitoa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo atapewa, na akienda kwenye kituo atakuta tayari nakala ya kitambulisho chake iko tayari. Kwa hiyo kipindi kile cha mawakala wanapokuja waje na picha. Kila wakala aje na picha ya kutengenezea kitambulisho hicho. Lakini kama hatakuwa na picha, basi awe na vitambulisho kama leseni ya mpiga kura na kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva, lakini pia awe na NIDA, kitambulisho cha taifa. Hivi ndivyo vitambulisho ambavyo, au passport, ile pasi ya kusafiria. Kwa akija nazo hivyo kama vielelezo, na chama cha siasa lazima umtambulishe ule wakala kwamba hawa ndio mawakala ambao tutawatumia kwenye shughuli ya uchaguzi. Kwa hiyo tukishawaapisha basi tutakuwa tumemaliza. Na kwa wilaya yetu au jimbo letu tunataka tuweke utaratibu uwe wazi kabisa kwamba tunatazamia kwamba mawakala hawa tuwaapishe kwenye level za kata ili kusiwe na usumbufu na gharama za mawakala kuwapa. Na muda tutaendelea kuwasiliana na kupeana kwamba ni siku hiyo tarehe 22 na kuhakikisha kwamba muda gani mawakala hawa wataapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia jambo hili. Lakini nirudie pia kwenye lile zoezi la uchukuaji wa fomu. Baada ya uchukuaji wa fomu na kurejesha tarehe 27, tarehe 27 hiyo tutafanya uteuzi. Kwa hiyo sheria imeturuhusu na ratiba imeturuhusu kwamba tarehe 28 na tarehe 29 mtu anaweza akakata akaweka pingamizi. Tunaelewana eh? Pingamizi. Na ni vema kujua ni nani ataweka pingamizi. Pingamizi, chama hakiwezi kumwekea pingamizi mgombea. Yaani CCM haiwezi, chama cha CCM hakiwezi kumwekea mgombea wa CUF, au chama cha CUF kama chama, katibu wa CUF si ndio chama chenyewe, huwezi kumwekea mgombea pingamizi. Ila pingamizi litawekwa moja, mgombea kwa mgombea. Mgombea mmoja anaweza kumwekea pingamizi mgombea mwingine, na kwa sababu zile ambazo ziko kisheria. Sababu zile nasema haya ili tupunguze baadaye kuwa na migogoro, kwamba wewe unasema tu huyu sio Mtanzania, thibitisha kama sio Mtanzania. Sababu zile za kisheria ambazo zimetajwa kwenye sheria za kuweka pingamizi ndizo ambazo zitashughulikiwa, na pingamizi haitawekwa kwa mdomo.
Pingamizi itawekwa kwa kujaza fomu maalum ambayo msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi atampatia huyu ambaye anataka pingamizi. Nimesema mtu wa kwanza ambaye anaweka pingamizi ni mgombea mwenyewe, anamwekea pingamizi mgombea mwingine. Lakini pingamizi mtu mwingine ni mwanasheria anaweza kuweka pingamizi. Na mtu mwingine ambaye anaweza kuweka pingamizi ni msajili wa vyama vya siasa, na msajili wa vyama vya siasa anaweka pingamizi katika nafasi moja tu ya gharama za uchaguzi. Tunaelewana viongozi, eh? Kwa hiyo hiyo ni vyema tukajua kwamba sio mtu anasema tu ambaye ni mwanachama anakimbia huku anasema nataka nikamwekee pingamizi mgombea. Sheria haikutaka hivyo na imekataza. Maelekezo yake ni haya kama nilivyokwisha kusema. Lakini baada ya mapingamizi haya tarehe 27 hadi tarehe 28 pokea pingamizi, tutatoa majibu ya pingamizi hiyo tarehe 27 hiyo hadi tarehe 30. Yaani leo tukipokea pingamizi leo tunaweza tarehe 27 tunaweza kutolea maamuzi, tarehe 28 tunaweza kutolea maamuzi, hadi tarehe 30 tunaweza kutolea maamuzi. Pingamizi kama litakuwa mtu ya pingamizi atakuwa hajaridhika na pingamizi, basi ataruhusiwa kukata rufaa. Ataruhusiwa kukata rufaa, na rufaa pia usikate kwa barua. Rufaa itakatwa kwa fomu maalumu ambayo mgombea atapatiwa na msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Na baada ya hapo zeni tutapeleka rufaa hiyo Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya maamuzi ya mwisho. Na sheria imesema kwamba kipindi cha uchaguzi cha uteuzi, maamuzi yatakayotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ndiye atakuwa maamuzi ya mwisho juu ya rufaa ambazo zitakuwa zipo. Kwa nasema haya ili tufanyane, tuwe huru lakini tuwe fair, ili kusiwe na haya mambo ya kuwekeana mapingamizi au ambayo hayana sababu. Sasa tuwaeleze wagombea kwamba asipojibu pingamizi, msimamizi wa uchaguzi ataendelea na uamuzi hata kama hajapata majawabu. Atafanya upelelezi, akijiridhisha kwamba pingamizi hilo lina mashiko, then atafanya maamuzi hata kama mgombea atakuwa hajatoa majibu ya pingamizi alilowekewa. Na pingamizi tumeshaambiwa kwamba kujibu pingamizi ni ndani ya masaa 24. Pingamizi hilo limejibiwa na limefanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tuzingatie sana hii ratiba ya pingamizi au kukata rufaa kwa mtu ambaye hayuko tayari. Ndugu viongozi, tuko pamoja eh? Sambamba na hiyo, ziko taratibu mbalimbali na nyaraka mbalimbali ambazo tutaendelea kuwapatia, ikiwa pamoja na kitabu kama hiki. Hii kitabu kinasema maelekezo ya vyama vya siasa na wagombea. Ni kitabu muhimu sana ambacho tutawapatia, kwamba nyie vyama vya siasa mjue wajibu wenu ni nini, mnatakiwa kufanya nini kipindi chote cha uchaguzi, lakini pia wagombea wakasome vizuri. Wakasome vizuri ili tusiwe na malalamiko baada ya uteuzi. Lakini kipindi kile cha uteuzi pia tutatoa akaunti ambayo mgombea atatakiwa kuweka fedha kwenye akaunti hiyo na atapatiwa stakabadhi kwa ajili ya kama kiambata wakati anarejesha zile fomu. Sasa tuwaeleze wagombea kwamba mgombea wa udiwani atatakiwa kulipia dhamana ya shilingi 5,000. Kwa hiyo asije akashinda kulipia 5,000 alafu baadaye asiteuliwe akaona kwamba alionewa. Mueleze kabisa wagombea kuhakikisha kwamba wanalipia hizo dhamana. Na dhamana hiyo sheria inatutaka kwamba kama atapata kura zaidi ya asilimia 10 atarejeshewa hiyo dhamana. Lakini kama atapata kura chini ya asilimia 10 ya wapiga kura waliopiga, maana yake hiyo dhamana itakuwa ni mali ya serikali na hawezi kurejeshea. Lakini kwa nafasi ya ubunge dhamana ni shilingi 50,000.
Ni kigezo muhimu sana cha kuhakikisha kwamba wagombea wanaambia. Kwa hiyo natamani kwamba baada ya maelekezo haya ambayo tunatoa, nyie viongozi mtakwenda kukaa na wagombea kuwapatia haya maelekezo, lakini sisi ofisi ya msimamizi na wasimamizi wasaidizi tumeshawapatia wagombea. Wanaweza kufika kwenye ofisi zile za wasimamizi ngazi ya kata, wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, wakaendelea kupata maelekezo na changamoto yote ambayo anaona kwamba anaipata, ofisi ziko wazi, waende kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi, lakini pia ofisi yangu hii, kwamba tuko tayari kuhakikisha kwamba tunatoa maelekezo stahiki ambayo haitaleta mvutano kipindi chote cha uchaguzi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, naomba pia nisisitize kwamba kampeni zitapoanza za uchaguzi tarehe ile 28, basi tukawaeleze washiriki wa kampeni hizo kutumia taratibu zote za kisheria, na tutawapa kitabu cha mwongozo wa kampeni, maneno gani au ni vitu gani vinakatazwa kwenye sheria kipindi cha kampeni. Tutawapatia vitabu hivyo ili nanyi mpate kuvisoma na kuwaeleza washiriki wote, wadau wote ambao watashiriki kwenye shughuli za kampeni kutotumia lugha ambazo zinauzi wengine, lugha za matusi, lugha za kudhalilisha watu wengine, lakini kufuata muda wa kampeni. Sheria imeeleza muda wa kuanza kampeni na muda wa kumaliza kampeni, twendeni tukafate hiyo. Lakini sheria tukafate ratiba ya kampeni itapoanza. Sio kafu yupo eneo fulani basi ACT anakwenda kumuingilia eneo lile. Hapana. Tukaheshimu, tukishakubaliana kwenye ratiba kwamba eneo hili siku ya leo ni siku ya kafu, basi ACT asiende, Chadema asiende, CCM asiende. Tumwachie huyo mtu ambaye amepangiwa eneo hilo. Tukiheshimu ratiba vizuri, hakutakuwa na migogoro. Lakini tukitumia lugha vizuri, sio lugha za matusi, hatutakuwa na migogoro kipindi chote cha kampeni. Kwa hiyo niwaombe viongozi, sisi ndio ambao tunakwenda kuwasimamia watu wote na wadau wengine wote wanaoshiriki kwenye zoezi la kampeni. Sisi viongozi tukisema, tukiwa na hauruka ya kwenda kuleta fujo, na wafuasi wetu watafata. Sasa ninasema haya kwa sababu tukikuita kwenye kamati ya maadili na chama chako, wewe ambao umefanya fujo, tutakujadili, na tukikujadili tutakupa faini. Sasa mimi nataka tumalize uchaguzi huu kusiwe na jambo lolote ambalo ni faini, jambo lolote ambalo kuna kamati ya maadili ilikaa kwa ajili ya kujadili mtu ambaye ameenda kinyume na maadili ya uchaguzi. Hatuna sababu. Nchi hiyo kwetu sisi sote, tuende tukafanya uchaguzi. Viongozi ambao watachaguliwa watatuongoza sisi miaka 5, sisi sote. Atayopita ndiye ambayo atakuwa amepita kama kiongozi wetu. Na mimi ni waahidi kama msimamizi wa uchaguzi, nimeapa kutenda haki, kusimamia sheria, kusimamia utaratibu, kusimamia miongozo. Kwa hiyo kimsingi vyama vyote vya siasa ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi vitakwenda kufanyiwa haki kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo niwaombe mtupe ushirikiano, na kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi wetu, ofisi ya msimamizi iko wazi muda wote, tutakuwa tayari. Ndugu viongozi, pigeni simu kwa wasaidizi wangu, pigeni simu kwangu moja kwa moja, tutatoa ufafanuzi kwa kadri tutavyokuwa inafaa na kwa haraka. Usikae na jambo alafu baadaye ukasema sikutatuliwa changamoto yangu ambayo ninayo kwenye chama changu. Watu wote tufuate utaratibu ili mwisho wa siku tufanye uchaguzi vizuri. Lakini tutawaarifu tunapoelekea kwenye uchaguzi wenyewe, tutawaarifu ni eneo gani ambalo tutafanya majumuisho ya ofisi kura za mbunge na rais. Tutafanya majumuisho ya kwenye kata, tutatoa maelekezo kama tunavyo, kwa sababu sisi sasa mara kwa mara tutakuwa tunaitana. Hata nyie chama cha siasa, ukiwa unataka jambo wenzako walipate na uwezi kuwaitisha kule, basi pitia ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Omba, bwana, nataka kukutana na wenzangu, kuna jambo tujadiliane, ili tuende kwenye uchaguzi tukiwa Tukiwa salama. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru mara nyingine kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kusimamia uchaguzi wa mkuu, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika tarehe 29 mwezi Oktoba, siku ya Jumatano, na vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni. Lakini tunacho kituo kimoja ambacho ni kiko magereza, kituo cha magereza, na kituo hiki kitafunguliwa saa 2 asubuhi na kitafungwa saa 9 alasiri. Lakini ni vyema mkajua tunavyo vituo vingapi vya kupigia kura. Tutakuwa na vituo 629.
Mara yuko sehemu fulani, labda hilo nalo mliweke sawa kwamba nyakati hizi za uchaguzi pasiwepo na usumbufu wa aina hiyo, kwa sababu watu hawakai sehemu moja. Yule mzee anaweza akaenda kijiji cha mbali kidogo kwenda kwenye ofisi ya kata na kuta wale watu hawapo. Labda hilo nalo pia inakuwa ni changamoto pia.